Mji wa Kendu Bay katika kaunti ya Homa Bay ulikuwa na bandari iliyokuwa mlango wa biashara katika ukanda wa Nyanza na hata mataifa jirani ya Uganda na Tanzania.
Lakini kama anavyotuarifu Kadzo Gunga katika makala maalum ya mahame ya Kendu Bay, ni takriban miaka 22 sasa tangu meli ya mwisho kutia nanga katika bandari hiyo, hali ambayo imedumaza shughuli za biashara.
If you see the Lake Victoria, it was having a good harvest before.
Raha yote nakuwa hapa Kendu Bay. Pesa yoyote nakuwa hapa Kendu Bay.
Tulikuwa na paya, meli zilikuwa zinakuja, tulikuwa na store ya pamba hapa. Miaka kama 1997 hivi ndio sasa ikafilisika ikaanguka chini.
Asubuhi na madau yaliyoondoka na wavuvi usiku kwenda kujaribu bahati katika ziwa Victoria yanawasili ufuoni, lakini vuo lao ni la kutilia shaka.
Samaki ilikuwa mingi, ukienda hapo ukosi samaki, lakini saa hii sasa samaki imepunguka.
This water hyacinth, it kills fish. The small fish, they cannot have a very good breathing.
Ni dhahiri ya kwamba wenyeji wa eneo hili la Kendu hutegemea uvuvi kukidhi mahitaji yao, licha ya kwamba idadi ya samaki ni kidogo. Lakini cha kushangaza ni kuwa biashara humalizikia hapa ufuoni, kwani mita chache tu kutoka hapa unakutana na magofu ya majumba yaliyokuwa biashara, ila kwa sasa
Hakuna kitu sisi napata nafanya kazi hapa. Sina baki kukula, kama wewe unataka chakula wewe naenda huko juu. Na samani hapa ndio pali ya chakula. Sisi nalima hapa naita ni njugu. Na pamba pia sisi nalima.
kutu na tando za buibui ndizo mandhari ya kiwanda hiki cha pamba, kiwanda ambacho kiliwafaa wakazi. Sasa ni mahame.
When people come from Kisumu, they drop them here, and people are selling some. If you find the people selling some cottons, because you see, as you can see, there's a ginnery.
Kiwanda hiki kilichotengenezwa tangu mwaka 1936 kilikuwa mashuhuri kwa kutoa pamba, lakini ilipofika mwaka 1987 mashine zilizokuwa na uhakikisho wa kustawisha uchumi wa mji huu wa Kendu Bay zikazima na hadhi ya mji huu pia ukafifia. Naam, punde tu unapochukua mkondo wa barabara hii, kufuli mlangoni, nyumba zilizoanguka na hali ya upweke ndiyo inakukaribisha ufuoni mwa Kendu Bay.
In a day, the ship can come in this place for 3 times. There's one which was coming with the morning, there's another one at around midnight, midday, and the other one in the evening. But for now, it cannot happen like that.
Pali meli nakuja nakuwa udongo najaa. Hawezi meli hawezi kujaa. Sasa hapa si nakaa tu, si kazi yetu kuombaomba.
Biashara hakuna kwa sababu wenye walikuwa wanaleta vitu saa hii sasa tunatumia gari nje. Sasa huwa transport pia imewekwa juu kidogo, na hii tulikuwa tuna tembea na shilingi 150, unasikia kitu kama hiyo, na saa hii ni 300 ukifika mpaka Kisumu kutoka hapa hivi.
Mabaki ya meli hii ni dhihirisho ya kwamba mji huu wa Kendu Bay ulikuwa na bandari iliyonoga kibiashara, lakini kadri ya muda ulivyozidi kusonga ulififia na kusazwa mahame. Wenyeji hapa wasijue ni lipi la kufanya ili kuufufua na kurejesha hadhi yake kama awali. Meli ya mwisho ilitia nanga hapa mwaka wa 1997. Matumaini ya wakazi sasa yako kwenye mtambo wa kuongeza kina cha ziwa uliozinduliwa na mamlaka ya bandari nchini ili kuwezesha meli kutia nanga ufuoni. Hata hivyo, kero ya magugu maji itasalia kuwabugudhi wanaotegemea ziwa Victoria. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika makala maalum ya mahame ya Kendu Bay.